Je, msikiti juu yake hufaa kujengwa kitu ambacho si msikiti? Ama hapa Shibu yu kuna madrasa. Je, msikiti juu yake hufaa kujengwa kitu ambacho si msikiti? Kwa itifaki ya wanazuoni, haya ni madhehebu ya wanazuoni wa pia, lakini Maliki, Shafi, Hanafi, Hambali, msikiti pale ulipoanza mpaka mbinguni ni msikiti. Ukianza underground ni msikiti mpaka mbinguni. Kwa maana ukisha kujenga msikiti, hakikisha juu hufai kujenga nyumba, hufai kujenga maduka, hufai kujenga madrasa, hufai kujenga nyumba ya mwalimu, hufai kujenga nyumba ya imamu. Waweza kabla hujenga jenga msikiti, chini mwanzo jenga maduka, chini mwanzo jenga madrasa, chini jenga nyumba za imamu, juu kisha iwe ni msikiti. Lakini mahala kukishakuwa hapa ni msikiti, juu yake lazima iwe ni msikiti, juu yake lazima iwe ni msikiti, juu yake la... Sasa wewe shekhe utoa darasa hapo Shibu na Shibu yu kuna madrasa, si mimi nilojenga wala sijui wamejenga kupitia nini gani, na mimi sishirikishi lolote na siingilii kazi ya watu, lakini nikiulizwa hujibu. Haifai, haifai msikiti juu yake kujengwa ila msikiti. Ima kubalianani kabla hamujajenga msikiti. Mathalan hapa Shibu tunene sasa hivi tunataka KUVUNJA msikiti, sehemu hot cake hapo, ukifanya ukitaka kujenga sasa tini ufanye supermarket, kila mmoja atataka, yafaa? Haifai. Kuanzia mpaka ardhi ya saba ni msikiti, mpaka mbingu ya saba ni msikiti. Msikiti hauwezi kufanya transfer. Mathalan hapa Shibu, hii Shibu, serikali ije iseme tupeni sisi hii ardhi, tutawapa ile ya Tononoka. Tononoka na hii kubwa ni ipi? Lakini hii haiwezi tena, kwa sababu haiko kwenye miliki ya mtu, iko kwenye miliki ya nani? Allah. Waate watukue jeuri, lakini kuwapa hakuna weza kuwapa. Mtu si utoa chake. Hii msikiti manani? Allah. Waate wakautukue kwake, lakini haufai. Msikiti haubadilishwi, msikiti chake hakitukuliwi, kwa sababu ni cha Mungu. Kiingiacho msikitini ni cha Mungu. Tumefahamu ha? Kwa hiyo msikiti huanza kuanzia kwenye ardhi, ni msikiti mpaka uwingu wa saba ni msikiti. Naam.